Hii basi kuambia kitu, kama unaamua kumsupport mtu, msupport kwa moyo mmoja kabisa na moyo kunjufu kabisa. Katika pitapita zangu zote za Magomeni hapa, nimezunguka leo Magomeni Mapipa, nimeona gari ina sticker ambayo imeandikwa BET Awards, Vote for Diamond Platnumz Best International Act Nominee, au sio? Kwamba anahamasisha Tanzania wazidi kumpigia kura msanii Diamond Platnumz baada ya kuingia katika tuzo za BET Awards. Sasa niko na sister ambaye gari yake amebandika hii sticker. Ni tofauti kidogo, hatujazoea kuona dada akifanya vitu kama hivi. Mambo vipi?
Poa, mambo shwari.
Maisha shwari? Good.
I'm good.
Sura yako songa ni sana by the way.
Yeah.
Hashtag ya kibabe sana. Kwanza nataka nifahamu why Diamond akabandikwa kwenye hii gari yako.
Unaambiwa kwanza, yani kama we ni Mtanzania lazima uwe mzalendo. Mi ni mzalendo, napenda vitu vya nyumbani, kwa hiyo lazima nimpende na Diamond. Ninaposikia kitu kama hichi ambacho kinavuka mipaka ya Tanzania, sitakiwi kukikalia kimya, natakiwa nikichukulia hatua na mimi niendelee kumsupport ili azidi kuchanua wigo. Anapokuwa anatanua wigo na sisi tunatanua. Sisi yani kama mimi anani inspire anavyofanya kazi, na sisi ajue sisi wajasiriamali wadogo tuna kuwa inspired, tunaiga zile juhudi zake anazozifanya, haridhiki na sisi pia haturidhiki, ndio maana tunamwangalia kama icon, lazima tumwangalie, tumpe support, kwa sababu atapokuwa anazidi kuwa juu, asipokuwa anakata tamaa, na sisi tutakuwa hatukati tamaa, kwa sababu sisi ndo tunamwangalia yeye. Yeah.
So hii sticker umebandika kwa moyo wako mwenyewe ama kuna mtu alikushawishi bwana mbandike Diamond?
Kweli toka siku ile nimeanza kuona watu wanaposti sijui wanamcrush, nafsi iliniuma, kwa sababu siwezi kusema mimi ni timu hii wala timu, mimi ni mzalendo tu. Nilivyoona ile kitu iliniuma. Why? Kwa nini unamcrush mtu ambaye ameonyesha juhudi na mpaka wamemchagua yeye ni kwamba kaonyesha juhudi. Nikaona why, subiri, na uwezo wa kusema nibandike katika gari langu na watu wengi wakawaona na wakawafikia. Na of course toka nimebandika, toka siku ile usiku nabandika, kila mtu alinishangaa. Nilienda tu nika print, nilivyo print hata yule aliyekuwa ananiprintia alinishangaa mpaka akaniuliza unapewa tu, nikamwambia sipewi chochote. Kwa sababu ni kitu tu nataka nimsupport mtu kwa sababu ni Mtanzania na nimeipenda, nikaweza nikabandika siku ile ile usiku, watu wakawa wanasimama wananishangaa wanaangalia. Na of course kila ninapoenda nikipaki gari unasikia Mama Diamond, Mama Diamond, naambia so hivyo vitu kama hivyo ya.
Sasa nataka nifahamu kwanza gharama ambazo zimekugharimu kuibandika hii sticker katika gari yako.
Mimi kiukweli hii sticker nilimwomba shemeji yangu kwa sababu yeye ni mambo ya printer. Nilimwambia naomba unisaidie kuniprintia, hakunichaji mimi hela kwa sababu ni shemeji yake ya.
Na labda huwaga na print kwa shilingi ngapi gari kama hivi kwa bei ambayo unaifahamu shemeji yako?
Sijamuuliza kwa sababu mimi siko based huko, sijamuuliza, ila pia na kama baadaye mkiweza kuchukua namba tutawaulizia. Yeah.
Upo katika mahusiano by the way?
Yeah, nimeolewa of course. Nachaje.
Okay. Leo Diamond anagombania tuzo za BET. Kesho na kesho kutwa kuna wasanii wanakuja kufanya vizuri. Kuna kina Harmonize, kuna kina Alikiba, kuna kina Zuchu, kuna kina Nandy. Wasanii wako wengi, kina Marioo. Leo Diamond anagombania, umebandika Diamond. What next? Akija star mwingine akiwa nominee.
Nitawabandika ila Zuchu ndo nitabandika gari zima.
Mwingine Zuchu akija gombania utabandika gari zima.
Kwa nini sibandiki?
Sasa hii sticker hapo umebandika, labda kuna mtu yote WCB ameweza kukuona.
Nili post Instagram of course. Nilimpost mwanangu kaweka peace and love, yani kila mtu anatakiwa a show love. Nikamtag Diamond, nikatag BET wenyewe, na nitaendelea kufanya hivyo mpaka nihakikishe ameshinda. Hata asiposhinda tumejaribu. Yeah.
Utaendelea kumsupport Diamond mpaka tutakapoona amerudi na tuzo nyumbani, lakini pia hata kama hatoshinda utaendelea kumsupport.
Yeah, tutamsupport kwa sababu ni wa kwetu nyumbani, anaonyesha jitihada, kwa nini tumchukie?
So nice. Hii sticker Diamond asiposhinda kimfano utaibandua?
Siwezi kusema eti nitaibandua au nini. Si kama hivi unavyoona inaenda inakuwa inaisha. Ukiona kama inaisha, muda wake utakuwa umeisha. Tutasupport na wengine na wengine na wengine. Yeah.
Ina muda gani mpaka uibandike hapo?
Yaani siku ile tu alivyoanza kutangaza kwamba vote for Diamond, na mimi siku ile ile nikaenda nikaiprint nikaiweka.
Yeah.
Pengine watu wanasema kwamba wewe Jamila ni mfanyabiashara, of course mjasiriamali, pengine umebandika hii kwa sababu Diamond akuone, lakini pia upate support kutoka kwa Diamond. Watu wataweka hashtag kama hizo.
Kwa mimi siwezi kusema hivyo kwa sababu kama ningetaka kwa Diamond ningejichanga, ningepata vijela vela vyangu, ningeomba hata kipindi pale Wasafi na nikafanya hivyo, ila sijafanya hivyo kwa ajili ya hicho, kwa sababu sikutegemea hata nyinyi kama mngeniona wala mtu yoyote kwamba angeniona hivyo, hapana, sikutegemea.
Okay, Diamond kwako, ukimwangalia Diamond sasa hivi, wewe unavyoona Diamond anashinda hii tuzo,
Kushinda anashinda, kwa nini asishinde? Ana kasoro gani kwa mfano? Kushinda lazima ashinde. Ijapokuwa hao wajinga wajinga wanakuambia sijui nani nani, hawajui kwamba hata wale wanaangalia mziki wa kwetu, wanatutegemea sisi. Unajua sisi ndo tunawapa chati watu wengine. Kwa hiyo wakirudi nyumbani sisi ni washindi wakubwa sana, kwa sababu hata wao wanatutegemea sisi ndo tuwapigie kura. Hawana watu wenyewe kule, hawanaga watu wenye muda nao. Kwa hiyo hata ukiangalia miziki yao wanauza sana kwetu. Na sisi sasa hivi tumeamka, tunataka cha kwetu, hatutaki cha mtu yoyote.
wataka cha kwenu.
Cha kwetu ndo kizuri.
Lakini pia kumekuwa kuna watu wengi wakimcrush Diamond, of course. Nataka nije kwenye engo hii hapa. Watu ambao wanamcrush Diamond, lakini pia tumeona baadhi ya watu wenye majina makubwa makubwa, nyadhifa kubwa kubwa wakimcrush Diamond, wengine wanasiasa kubwa kubwa. Hii react ya watu kumcrush Diamond akiwa Mwijaku back in the day kabla hajaomba radhi kwa Tanzania, kwa kweli ilikuwa inakukata vipi kwa namna moja ama namna nyingine? Ukiona umemsupport Diamond, lakini kuna watu ambao wana nguvu kwenye society wanamcrush Diamond.
Kwanza huyo anayemcrush ungeangalia amezidiwa vingapi na Diamond. Unajua mtu anamcrush mtu kwa sababu, kila mtu ana sababu yake. Kuna watu amewazidi kipato, kuna watu amewazidi kimziki, kuna watu amewazidi tu ile kiustaa, kuna watu yani kila mtu. Unajua mimi kwa kuangalia watu wengine walitaka wasapotiwe ili wawasapoti. Hapana, mimi hata mimi binafsi siwezi kusema eti nitakusapoti wewe endapo hicho kitu hakijanigusa. Kikinigusa nitakusapoti. Yeah.
Okay, Watanzania wamekuona, lakini pia wanazidi kukuona umebadilika gari. Cha kuambia Watanzania juu yako wewe.
Niwaambie nini? Zaidi tusapotiane, tupende vya kwetu. Kama hivyo anavyosema hashtag Swahili Nation, Swahili nini hiyo. Tanzania kwanza, tupende vitu vya Tanzania. Sisi ni wazuri, Tanzania ni nzuri. Yaani tuna vitu vingi sana ni vizuri.
Nimekupa nafasi moja kuzungumzia biashara yako, Watanzania waje kwako.
Niwaambie tu kwanza kitu changu ni kizuri sana, amazing, kwa sababu mimi ninajiamini ninapokuwa natengeneza, tunatengeneza.
Pengine waambie products gani ambayo una use hapa labda wafahamu.
Nina lotion, nina mafuta, Jamila's Palmol. Yeah. Lotion, mafuta, sabuni, scrub, shampoo ndo hizo kwa sasa nilizonazo ya.
Wape namba zako ili wakitaka kukuhitaji, mkupa platform lazima uitumie.
Namba yangu 0656412939, 0762582548. Hizo ndo namba zangu, au wanifuate tu Palmol Cosmetics.
Nice. Big time. Sikwambie kitu swahiba, kusapotiwa lakini pia kupewa nguvu na raia kutoka kitaani ndo hashtag kubwa ya Kitamba inawakilisha. Siku zote unapokuwa kioo cha jamii, hakikisha unashika misingi ya chini. Waswahili ndio wenye taifa lao, au sio? Swahili Nation, au sio?
Ndio Waswahili wenyewe.
Ndio hawa ndio Waswahili wenyewe, wameonyesha Swahili.
Kwa nini nikapende kitu ambacho sio cha Kiswahili? Napenda Diamond kwa sababu ni Mswahili mwenzangu, lazima nimsupport.
Na tutaje plate number gari yako kabisa.
Haina shida.
Tukuibia watu. Bwana, mimi ni Brown Kasamalu Casanova Kasamalo underscore. That is my name behind of the camera kwa Mnyamwezi kabisa Patrick Kaloli. Chill till next time, na hii ni Bongo Trend TV.